Niwaambieni kitu. Niwaambieni. Mnajua nini? Mnajua nini yani? Yani mimi hapa mtoto wa kwanza kwa baba na kwa mama. Mimi hapa ni dada wa kwanza kwa wadogo zangu wote. Mimi hapa nina mtoto wa kwanza wa kiume. Mimi hapa ni wa kwanza kwa Mungu kunibariki, kunionyesha rehema zake kuzipata, kuamini hakuna apaswaye kuabudiwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake, mjumbe wake. Yani huwezi kunielewa kama kuna vitu ukiwa hujavipitia, huwezi kunielewa. Ila mimi ni kijukuu cha mtume wa kwanza. Mimi ni mtoto wa Mungu wa kwanza. Mimi ni muumini wa Kiislamu wa kwanza. Mimi ninayeamini dini yangu kwa asilimia 100 na milioni 1. Mimi ninayejipenda wa kwanza. Mimi ninayejiamini wa kwanza. Mimi nisiyeogopa na maneno ya watu, nisiogopeshwa na fikra na hisia za watu, nisiyetetereshwa na yote yanayosemeka, yanayofanyika juu yangu. Naamini kuwa Mungu ni mmoja. Unayemuomba wewe yanifike mimi mabaya, na mimi ndo ninayemuomba akusaidie wewe upate heri kisha nipate mie. We. Mimi ni wa kwanza kuombea heri wabaya zangu wafanikiwe ili wapunguze chuki na roho mbaya. Na mimi ni wa kwanza Mwenyezi Mungu ananionyesha kile ninachokiomba na kisha ananipa na mimi. Ni mimi wa kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie wewe unaniangalia mimi, ufanikiwe katika kila jambo lako, ufanikiwe katika kila heri zako, ufanikiwe katika kila plani zako, ufanikiwe katika kila jambo lako unalokusudia kulifanya. Amin, insha Allah, kwa uwezo wa Allah utafanikiwa, utafanikisha. Kikubwa usimzuru mtu, kikubwa usimfanyie mtu ubaya. Unaposema usimfanyie mtu ubaya, unaweza usielewe hii. Ubaya hata kumsema mtu vibaya ni ubaya pia. Sema kitu cha mtu mwenye kukifanya, sio kwa engo ya kumkandamiza. Mfano, ila Dareen anakosea sana kujiposti kila wakati. Ila sio mbaya kwa kuwa mwenyewe ndo anapenda na hisi ni faraja yake. Ila Dareen vidole vyake vibaya, lakini mwenyewe hana habari, muda wote anaposti kwa raha zake. Sio, ila Dareen Mungu nakwambia atamuonyesha, Mungu atamkomesha. Midole kama mlimbi, midole yake mibaya. Usifanye. Ndugu zangu nawapenda, nimejisikia tu leo sina cha kufanya ndugu zangu, nikasema hebu ngoja na mimi nijaribu kudongea nionekane wanasema nini? Nini speakers, sijui mambo ya Kiingereza tena hayo. Yes, but all in all, yes, Mungu mkubwa jamani. Nawapenda sana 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 sana. Natamani kuingia live siku. Nawaza naanzaje? Mnanipenda sana, mnaniambia mnanipenda mno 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 mno, na mimi nawapenda sana. Na kuna comment zinanifurahishaga, utasikia hivi wewe utatoa lini muziki? Tumekumisi. Muziki ni kazi. Muziki ni kazi. Siamui mimi tu. Nina management. Mimi mwenyewe kiukweli natamani kazi zangu zitoke sana. Lakini ofisi ina mambo mengi. Ofisi ina vitu vingi. So I think maybe katika vitu vingi hivyo na pia vya kwangu naamini vipo. Kwa mashabiki zangu subra, insha Allah mambo yatakuwa mutrib. Nawapenda sana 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 mno. Nimekaa tu hapa kama watu nirekodi video, jaribu kuangalia ka upepo na kwenye cha mtandao kanasemaje jamaa, jamaa, wenzetu, wadada, wakaka. Kuongea jamani kunahitaji moyo kiukweli mimi siwezagi kuongea sana, lakini leo nimejitahidi. Dakika 7 naongea. Bra, bro, bri, bro, bri. Dabi najua mtamuuliza hapo, Dabi yuko wapi? Dabi hayupo, kaenda zake sokoni na dada. Ameenda sokoni. No, ameenda chuo. Dada ndo ameenda sokoni. Kwa hiyo akitoka ndo anampitia na kuja naye. Kwa hiyo hapa niko mwenyewe. Niko mwenyewe. By the way, sipendi, sitaki. Sasa hivi mtu akinikomentia ujinga, sikublock na kuchamba hapo hapo. Unavyotaka mi sitaki. Yaani unavyotaka mimi sitaki. Oh, dai, wai, hawa, wawai. Humu ndani tu tunafanya challenge. Ina maana wao wanaofanya challenge zote za tarabu na watu wao sijui wanawarusha wao wanafanya nini? Si ndio vitu ambavyo vinavyotuweka humu TikTok. Lakini nikifanya mie tu mwana wa Abdul Juma Isaac Mninze, jina langu la kunilogea hilo, mnachanganyikiwa, mnajikomentisha vya ujinga ujinga vya kipumbavu ili mradi muonekane na nyie mpo. Oya bro, kama huna cha kucomment kajambe mbele. Niache nifanye ninachojisikia. Kama wewe unafanya kwa nini mimi nisifanye? Kisa sitaki, niacheni. Unanichukia, upendi, pita mbele. Kajambe mbele. Usijambe hapa ushuzi tukausikia harufu, hatutaki. Kafie mbele, kanukie mbele ya safari, hatutaki harufu yako hapa. Sawa, upo shuba miti mikosi, kajambe mbele kwa elimu. Nawapenda sana. Allahu akbar. Kazi kuongea jamani. Bye. Bye.